Mungu mara nyingi huwa asikilizaji maombi ya watu wajinga. Ndio maana anasisitiza maarifa. Anasisitiza sana watu kumfahamu yeye. Mjue Bwana Mungu wako, ndivyo mema atakavyokuijilia. Anasisitiza mno, mjue Bwana Mungu wako. Na ambapo Mungu ameweka msisitizo kwenye maarifa, akaweka na watu maalum, akaita makuhani. Sasa kwa makuhani kule nimehifadhi maarifa ndani makuhani wale. Nendeni mkayatafute. Unajua Biblia inasema enyi wanaume muishi na wake kwa akili, sio? Kwa sababu wake zenu, kwa sababu wadhaifu. Mimi bana kidogo mbishi mbishi. Sasa huyu aliandika andiko hili labda tafsiri, maana tafsiri imetoka Kiyunani imekwenda kilugha lugha. Wewe tafsiri kwa sababu mimi naamini ukitaka uishi na mwanamke muda mrefu usiwe na akili, uwe mjinga. Ukiwa na akili huwezi kuishi na mwanamke, utagombana kesho. Kuna watu walio wanafanana, wanawake na watoto, yani kama vile Kuro na Doto. Wanawake wana tabia za kitoto kabisa kabisa kabisa. Vile wewe unaongea na mtoto wa miaka 5, 6, 7, akili unayoitumia kuongea na mtoto wa miaka 6, 7 au miwili, tumia kwa mke wako, utafika mbali na ndoa yako. Mzee wako kwa inakuwaje? Akilia nawe lia kama yeye, hey, nyamaza mwanangu, naye atanyamaza. Na zote unajua akili za watoto. Mtoto pako mpate moyo wake, upate hisia zake, shuka sana. Sema kama yeye. Sema kama yeye. Zungumza kama yeye, hamtaelewana. Mwanamke anataka akikasirika, wewe jifanye kama unakuwa mpole. Mimi nasema, basi nisamehe mheshimiwa. Unasema nisamehe, kuna mfutie viatu vumbi. Unanielewa? Unasema nisamehe, huku unafuta viatu vyake vumbi. Nisamehe sana mke wangu. Samehe sana. Kama kuna nguo zake unafanya unaondoa vumbi. Nisamehe, siwezi kurudia tena. Ni bahati mbaya najua. Sasa hiyo ni akili au ujinga? Huo ni ujinga. Popote pale ukitaka kuishi mtu mpumbavu, usiwe na akili, uwe mjinga, utakaa naye. Mwanamke anataka ukiamka asubuhi au ndo unafuta madirisha. Au anafurahi sana. Mwanamke anataka ufike mahala unaambia lete nguo zako, lete nguo. Au unasimamia nguo zake. Nyie watoto, peke nguo za ndani. Nguo nani nguo ya mama hapa? Wanawake ya. Wanapenda. Ukiwa na akili huwezi hivyo. Nini? Hizi nguo za nani? We manani? Toa nguo zako hapa. Hizo ndio akili sasa. We mama nani mke wako? Wewe toa, unakaa nguo hapa sebuleni. Toa nguo, peka ndani. Yaani mama nani zake yako? Hizo ndio akili. Mjinga mwenyewe unazibeba. Hey, naona umesahau nguo. Nguo zako umesahau. Pole sana. Ulisahau vipi? Hizi hapa. Ah. Halo. Ninamwombea mume wako wewe mjinga ili muishi maisha marefu. Naanza mwenyewe mzee wako kwa mjinga mbele ya IP. Najiwekea mkono mwenyewe. Ndio,